Haki yake mwalimu. Tunasema mwalimu apewe haki yake. Mwalimu apewe haki yake na anastahiki kuheshimiwa. Heshima iko wapi? Vijana, wallahi ukimheshimu mwalimu, Mwenyezi Mungu atakujalia katika kufaulu, utafaulu. Ikiwa una tabia hiyo, nakupa siri hiyo. Wangapi waliwadharau walimu wao? Matokeo yake hawakufaulu na wakawa hawajielewi wanafanya nini. Hususan kama mwalimu kakukalia kwa nia safi, anataka uelewe. Nyie mnafikiri huu mshahara wao unalipa kwa wanaosomesha? Subutu, sio wanajikaza kiroho mbaya tu, wanafanya kwa ajili ya Allah. Wengine walimu wangapi washakimbia, washakwenda zao bara huko. Wanaambizana sawa walimu, jamani msitoroke, mkishatoroka watoto watasoma wapi? Mnataka pesa tu na nyie. Lakini tunasema jamani, na wizara ione huruma, jamani muwape walimu. Walimu muwape, wanafanya kazi ngumu. Wakidai mambo yao mpaka waandamane. Jamani, kila kitu watu waandamane, ili jambo gumu. Halafu mnasema mnataka amani, na wao amani wanaitaka. Majumbani kwao kumekuwa kelele, mshahara unachelewa, wakati mwingine mishahara miezi miwili mitatu hawajapewa. Halafu aje hapa apige kelele. Mwalimu wenyewe hakai darasani, atakaa na nini hapa na kitu? Akauze machungwa kwanza, alafu ndo aje hapa asomeshe. What is this? This is namna hiyo. Where do where do say I nothing, nothing, nothing. Where I come from? Allah, kwambia vitu namna hiyo. Hizi lugha nyingine zisiwe sababu za kukufuru. Hizi tunatakiwa siwe tuwe nazo. Sio kwa sababu tena mtu ashakuwa anatembeza wazungu tena imekuwa watu wote hawa wanaotembeza wazungu wengine hata kuswali hawataki, eti kwa kuwa anatembeza wazungu. Kuswali pia hataki mtu kwa kuwa anatembeza wazungu. Kawa na yeye mzungu. Tuko wapi? Sisi tunaletewa wageni wale. Wale wageni wanakuja kufanya tathmini kwamba tumewapotosha kiasi gani watu wa miji. Wanakuja na hesabu zao, tumewapotosha kiasi gani, na kama bado wanazidi kuwapotosha watu, ndio unasikia kwamba watu sijui kule wazungu wanatamani wakakandwe. Kwa hivyo kuna wanawake kazi yao kuwakanda wazungu tu. Mzungu namsikia oh, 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 oh. Very good, very good, very good. Akiguswa pahala palokuwa ndipo very nice. Sasa hii vipi? Tunakwenda wapi? Tutafika wapi? Hawa walikuwa wakija hapa, jamani mtusaidie nyie mliosoma lugha, wanakuja hapa muwatembeze, muwape maneno ya Mwenyezi Mungu, muwafanyie harakati za dawa, muwajulishe kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Mwalimu umetembelewa na mzungu, usibabaike tena. Ikawa tena kakutembelea mzungu katika ofisi yako tena ukawa tena hujitambui. Ala, jielewe wewe ni nani, nafasi yako. Mwambie sasa mimi ni Muislamu, naitwa nani, namna hiyo. Mpe historia, Muhammad unamjua, namna hiyo Muhammad ni unamuongoza yuko vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ule mzungu anakaa kila ofisi anaopenya hivyo, akaenda hospitalini hivyo, akaenda wizara gani hivyo, hivyo hivyo. Lakini wao akija, sisi tunapapatika, ndo wamekuja wazungu tena, shida yetu misaada kutoka kwao, ndo wanapotumaliza tena kina David Cameron. Bala. Sasa lazima tujitambue sisi ni kina nani. Lazima utawala wa Mwenyezi Mungu uheshimike popote tulipo. Tunasema heshima iwepo, nidhamu. Nidhamu lazima iwepo. Tunaondoka hapa nidhamu ikiwepo.
Waheshimiwe wakubwa, waheshimiwe wadogo. Na vile vile kusiwe kuna tuhuma kwa walimu anapotaka kukupa adabu au heshima, kukufahamisha jambo, ukamtumia kwa sababu mwalimu yule ni mwanamke, ukaanza kumtisha tisha, we mwalimu, wewe nitakufanyia kweli, wewe ngojea. Kwani wewe Mungu anashindwa kukufanyia kweli? Unamtisha nini wewe? Mtu yuko kwenye kazi yake. Na ndio tushasema matatizo matupu. Kuna walimu wengine wanasomesha batake ndio akapimwa damu hawana. Kwa hiyo njaa ilokuwepo. Si anasomesha tu kwa ajili ya Allah. Tunasemaje, kweli si kweli? Hamuonee huruma nyie? Sasa kwa nini mnawafanyia heshima iliyokuwa ambayo sio? Mnaleta mambo ambayo hayatakiwi. Wewe mwanamume, wewe kijana, kwa kuwa umekuwa magondi, umekula kuku wa pedu, unamtunia mwalimu, iwe vipi? Wewe mwalimu nitakuweka ndoo wewe. Simpumbaze mimi, ngoja tu nikupate kwenye laini zangu mimi. Na ngojea na Mungu naye akupate kwenye laini zake, utashika dabu yako wewe. So heshima wewe.